Habari yenu mashosti zangu mashabiki, mnaendeleaje? Lady and gentlemen, how are you? Good evening guys, I think everybody is okay. How's today guys? How's the work? Kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie mashabiki zangu, watoto wa kike, watoto wazuri pia wa kiume. Kuna mambo mengine anatia aibu kuongea, lakini lazima tuongee sababu tumeambiwa tuongee. Kuna dada amenishtakia akaniambia, "Mama Lao, mimi nikitaka kufanya mapenzi na mume wangu akianza tu kunichezea dakika 5 ameshajimwagia. Inaniuma sana mama yangu, sijui nifanye nini, unanisaidia nini kwa hilo?" Ndugu zangu watoto wa kike wa 2000, lazima muwe na subra. Ndoa inatakiwa subra, ndoa sio kukurupuka. Ukiamua kuolewa lazima mvumiliane na ndiye ile kukubali. Kwa hiyo mtoto wangu, shauri naweza nikakushauri na wengine wasikilie, kwa sababu labda huyo mtoto wa kiume mbele ya kukua alikuwa anapiga kunyeto wakati hajapata mke, na hilo ni tatizo kubwa sana, linawaletea watoto wa kiume maradhi, linawaletea kupunguza nguvu za kiume. Guys, watoto wa kiume mjirekebishe, acheni kupiga kunyeto. Ukiona na uwezo mdogo, oa wa saizi yako mwanamke, mnaendana, taridhika na uwezo wako pale ya kukaa unapiga kunyeto, utaharibu nguvu zako za kiume. Kwa hiyo ushauri wa mama Lao, nenda kwa daktari, zungumza naye, usimwache mume wako sababu ya hilo tatizo. Ni tatizo dogo, mkienda kwa daktari, mkisikia ushauri wa daktari inaweza ikawasaidia ndoa ikadumu, sababu maisha ni mtihani na lazima tupitie kwenye mitihani. Hatuwezi kupitia tu kwenye starehe, lazima sometime tupitie kwenye mitihani, ila tu you supposed to be patient, you understand? Sasa kwa hiyo simwachi mume wako sababu ya tatizo ndogo. Nenda na mume wako kwa daktari, atawapa ushauri mfanye nini. Ila watoto wa kiume mjitahidi mwache hilo tatizo, ni tatizo kubwa sana, mnalichukulia lidogo, ila ni kubwa. Ndio ushauri wa mama Lao.